Msichana alikuwa na nguvu ya kubadilisha kitu chochote kuwa dhahabu. Alikuwa amebadilisha kila kitu katika makazi kuwa dhahabu. Kabla mama yake hajarejesha, msichana alitumia uchawi kwenda mjini, kisha akabadilisha jiwe barabarani kuwa dhahabu. Akampa dhahabu mwanamke aliyekuwa anapita, lakini mwanamke hakuamini na akaenda bila kugeuka nyuma. Baadaye, msichana akajaribu kumpa mwanaume dhahabu. Mwanaume akamkazia macho kwa muda mrefu, lakini mwishowe akatupa dhahabu chini na kuondoka. Hili likamchanganya msichana. Hakuelewa kwa nini watu hawakupenda dhahabu. Hapo ndipo mwombaji karibu naye akamwona akiketi chini na kumdharau kuwa mwombaji mwenzake. Mwombaji akampa chakula pekee alichokuwa nacho. Msichana akakila haraka, kisha akapua midomo na kusema bado ana njaa. Mwombaji hakuwa na chaguo zaidi ya kumpa sarafu mbili alizokuwa amepokea. Msichana akauliza kwa udadisi mwombaji, kwa nini aliketi hapo kila siku? Mwombaji akasema mwanawe alikuwa mgonjwa na amekwisha tumia akiba yake yote, hivyo akalazimika kuomba msaada hapa. Baada ya kujua kuwa mwombaji alihitaji pesa za kumtibu mwanawe, msichana mara moja akabadilisha bakuli la mwombaji kuwa dhahabu kwa kutumia nguvu zake. Mwombaji akastaajabu na kile alichokiona. Hakuweza kuamini kuwa ilikuwa kweli kuuza bakuli la dhahabu na kupata pesa za matibabu. Mwombaji akamfuata msichana kwenda duka la dhahabu, lakini karani aliona nguo zao za uhaba na akajaribu kuwafukuza. Mwombaji akageuka kuondoka kwa kukata tamaa, jambo ambalo lilimkasirishia sana msichana. Hivyo akamwomba karani apime ubora wa bakuli la dhahabu. Ili awaondoe, karani akajilazimisha kutoa vifaa, lakini hapo ndipo meneja wa duka alifika. Mara moja akakitambua kuwa bakuli lilikuwa la dhahabu halisi. Baada ya kulichunguza, akatoa nia ya kununua bakuli kwa dola milioni 1. Mwombaji akavurugika kihisia baada ya kupokea pesa. Alipumzika kujua kuwa mwishowe angeweza kumpeleka mwanawe matibabu, lakini alipomgeukia kumshukuru msichana, aligundua kuwa msichana hakuwa tena dukani. Alichokifunua ni kwamba msichana alikuwa amepoteza mwangaza kutoka ushanga mmoja kwenye mkufu wake ili kumsaidia. Wakati huo, mama wa msichana alikuwa amemwona toka mbali, na hapo ndipo alipofahamu kuwa binti yake kweli alikuwa mtu aliyeandaliwa kwa utajiri.